Tuangazie mengine. Madaktari wa meno kutoka muungano wa madaktari nchini waliandamana kwa amani hadi kwenye afisi za baraza la madaktari wa meno Kenya jijini Nairobi kwa madai ya kubatilishwa kwa wigo wa utendaji uliochapishwa mwezi wa Februari mwaka huu. Kwa mujibu wa madaktari hao, koti ilitoa amri ya kubatili maelekezo ya KMPDC ila hawakuzingatia. Aidha, wameelekeza kuwa mwelekeo huu umechangia wasiohitimu katika magonjwa ya meno bila mafunzo ya kutosha. Kwa sasa wametoa onyo kwa baraza hilo, huku wakisema kuwa watachukua hatua ya kisheria kuhakikisha kuwa maagizo hitajika yanazingatiwa.
We had discussions with Prof. Stanley Khainga, where he assured us that he will bring down the erroneously published scope of practice. This one has not happened. And that is why for us, our recommendation is that he needs to resign. Because what he is essentially doing is greenlighting quackery, which the board is supposed to be against. The board is there to protect members of the public.
SHA, as currently stated, it does not provide dental care benefits. And that makes dentistry access expensive. If you are going to contribute to SHA, the government must allocate commensurate benefits on the dentistry cover under SHA.
KMPDC, the regulator for dentistry and medicine, has gone ahead to give licenses to auxiliary people, the auxiliary staff, to practice what they did not train in school. If you notice, there has been mushrooming of dental clinics everywhere. And it is not because we have a lot of dentists, because these underqualified people are opening clinics in the estates and purporting to be dentists.